Kenya mzima, the largest water project in the Republic of Kenya iko hapa Thwake, si namna hiyo? Nataka niwaeleze, pesa imeisha, nimetafuta pesa ingine 9.3 billion, it is going to be approved next month, na mimi nataka hiyo Thwake ambayo imejengwa sasa miaka karibu 8 ikamilike by April, ndio maji kuanzia mwezi wa 5 tuweze kutega maji hapo, ndio tutumie na watu wa hapa Makueni. Tumeelewana jameni? Makueni tumeelewana? So hiyo maneno ya maji tutapangana. Kuna damu zingine mumesikia nimetangaza ya kwamba tunataka kujenga dams zingine 50, mega dams ya kustore water, ya kuhakikisha kwamba tuko na maji ya kutosha, kwa sababu watu wa Ukambani wanataka maji. Wakipata maji watazalisha chakula, tutaondoa njaa na tutazalisha uchumi. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee na mambo ya maji. Mtanisaidia tujenge dams mpya? Mtanisaidia tujenge dams mpya? Mtaambia hao wabunge, nitapeleka mambo bunge. Nimesema tunatengeneza National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kujenga mabwawa ya maji, ile inaitwa mega dams, ambayo itatusaidia kujenga kilomita 10,000 mpya ya barabara ya lami, na ambayo tutatumia kuhakikisha kwamba tuko na stima megawatt 10,000 mpya, ndio Kenya itoke from a third world country to a first world country. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Makueni mko tayari? Mnasema tuendelee? Ndio hiyo kazi mimi nimekujia hapo. Nimekuja hapa mambo ya soko yenu. Mimi nimeona iko soko ingine hapa inakaa, nafikiri iko chini kiasi. Hii soko msimunipatie mimi niwajengee jameni? Ama mnasemaje? We Bwana Mutula Junior, wacha nikusaidie hii soko. Nitakusaidia milioni 50 tujenge soko mpya hapa. Mama mboga asikae mahali iko hakuna maji bwana. Si unajua hivyo? Si tupange hii soko? Na nimekubaliana na Mutula Junior kwamba hii soko ya groceries hapa tujenge soko hapa ya ghorofa moja at least, ndio wamama wakae hapo, tuwawekee ICT hub, tuwawekee mahali ya kunyonyesha watoto kwa kona, tuwawekee. Kwani mimi nauliza nyinyi, kwani mtu akipata mtoto yuko makosa? Si anaendelea na biashara? Si utengeneze mahali ya kunyonyesha watoto hapa? Mama aendelee na biashara, maziwa ikimfinya anaenda hapo anamaliza na mtoto, biashara ina Ama mnasemaje? Ni namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi ndugu zangu watu wa Makueni, mimi ndio kazi imenileta hapa. Hiyo ya barabara, hiyo ya maji, hii ya affordable housing, hiyo ya soko, ile ya stima, kwa sababu mimi nimesema, na nataka mnisikize kwa makini. Mimi nimeamua kabisa kwa vyovyote, kwa mapenzi ya Mungu, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hii Ukambani hii hapana, nimekataa. Ama nyinyi mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Hapana, hiyo nimekataa, my friends. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mtu anaenda upinzani kwa kupanga. Mtu unafika upinzani kwa kimakosa na kwa ajali. Sasa mimi nimewakujia, mimi nataka niseme Ukambani mumekaa upinzani miaka mingi, imetosha. Kama kuna watu wanatakikana kukaa upinzani, wacha watu wengine waende upinzani pia. Lakini hii Ukambani tunataka tuunde serikali pamoja na nyinyi. Ama mnasemaje Ukambani? Watu wa wote mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi? Na mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mnachagua MCA na mbunge na senator na governor na rais? Nani anachagua? Si ni nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Munijibu bwana. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu hajafanya kazi yoyote anapatiwa uongozi? Mtu hana mpango, hana sera, hana agenda, hana idea, hana chochote.
Ati unapatia huyu mtu aongoze? Si Kenya itakwama? Mimi nawauliza, hii manyumba mrefu mnaona hapa, tunaelewana? Nimesikia kiongozi mmoja anasema ni kwa sababu ya ushuru. Mimi nataka niwaulize, ushuru mmeanza kulipa juzi? Si tumelipa ushuru miaka hii yote tangu independence, lakini nyumba ilijengwa? Haikujengwa. So sio ushuru shida, sio ushuru shida, ni akili. Mtu mwenye ako na akili ya kupanga maneno. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana watu wa Makueni ama hatuelewani? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, please. Tunaelewana my friends? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tupangane hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu. We have what it takes to change this country and make it a first world country in our lifetime. Na tutabadilisha hii Kenya, and I am committed and I am convicted and I believe that we can change this country in our lifetime. We have the plans, we have the commitment, we have the vision, and we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Nyinyi mnanielewa? Sasa tumejenga hii nyumba zenu hapa, tumeweka hapo shilingi bilioni 2.